Karibu sana Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Godwin Mollel amepiga marufuku tabia za waganga wa tiba asili kupiga ramli chonganishi kwa lengo la kuwasaidia wananchi, jambo ambalo ni kinyume na taratibu na miongozo ya serikali. Dr. Mollel ameyasema hayo leo wakati wa hafla fupi ya wahitimu wa mafunzo ya uboreshaji wa utoaji huduma za tiba asili iliyohudhuriwa na baadhi ya wawakilishi kutoka Wizara ya Afya na baadhi ya wanafunzi wa taaluma ya uuguzi Mirembe jijini Dodoma.
Rais wetu anachotaka kama hapa Mirembe kuna dawa ambayo inatumika kuwasaidia wagonjwa wenye matatizo ya akili ambayo imetoka ya kisayansi, imetolewa huko Ulaya, na watu wetu wa tiba asili watujie na nzuri zaidi itakayosaidia wagonjwa wa akili kutoka mimea iliyoko Tanzania. Kwa hiyo mmeanza vizuri, si ndio? Mmeanza vizuri. Na leo kwenye COVID, si ndio? Madawa ya tiba ya asili yamekuwa msaada kwetu kwa wengine. Mimi nimetoka hapa na nyewe wenyewe mmetuambia ramli chonganishi inatakiwa iongezwe nini?
Adhabu.
Adhabu. Tuko pamoja? Na tunaposema tiba asili, tunataka na sisi wa Tanzania tuanze kuibua wachunguzi wetu. Watu wetu waende porini, wakae wajifunze kwenye mimea, waje na dawa nzuri kuliko hizi ambazo tunazitumia kwenye nini? Kwenye mahospitali. Huko ndiko tunakoelekea. Sasa kuna changamoto zake, kwa hiyo msikate tamaa. Mkiona mnawekewa sheria nyingi na taratibu nyingi, sio kwamba mnachukiwa, si ndio? Ni kwa sababu tu inajulikana kwamba mnadili na maisha ya mwanadamu, si ndio? Ukijenga nyumba ukikosea inabomolewa, unajenga nyingine, si kweli? Lakini ukikosea kumtibu mwanadamu anaondoka na hamtampata tena mwingine wa aina hiyo. Nanielewa? Lakini nikawa nawauliza wataalamu wa kwenye nyama ya simba kuna dawa gani? Wakaniambia hapana, hamna dawa. Ni kwamba ukichukua ile ngozi ya simba ukaitandika chini ukawekea dawa inatibu zaidi kuliko bila kutumia kugawia kwa kutumia ngozi ya simba. Sasa hiyo nayo ngumu. Kwa sababu niwaulize tu kwa kawaida kabisa, kama mko 10,000 mnaotoa tiba asili, manake mtaruhusiwa na wote mtataka ngozi ya simba ndio mtolee dawa. Simba wenyewe wako wangapi? Haya, zingine bana, lazima tuambiane ukweli. Lakini kinachoua uwezo wetu wa kufikiri ni imani potofu. Kufikiri kwamba ukipaka mawe mafuta itafikiri badala yako. Mungu alikuumba. Hakuna kitu chochote ambacho Mungu amekiumba kwa ukamilifu kama mwanadamu.
Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.